Nataka kila mmoja aje aseme hapa, atoe ushuhuda wa kazi za serikali. Kila mmoja nitamuita hapa aje kutoa ushuhuda wa kazi za serikali. Serikali yenu inafanya kazi nyingi zinazoamriwa na Bunge kwa ajili yenu, na fedha hizi zinazotokana na matakwa ya serikali hii iridhiwe na Bunge na serikali yenyewe ya Chama cha Mapinduzi, zikishapitishwa zinaweza kufanya kazi. Hata kama kuna mtu anasema hataki, tutatekeleza tu. Sasa tutawaleta wabunge wenzangu waje watoe ushuhuda wa namna serikali hii inavyochapa kazi kwa ajili ya Tanzania. Kwa wabunge wenzangu, mjiandae, mje mtoe ushuhuda wa serikali hii inavyochapa kazi. Na kwa heshima kubwa sana nianze na mbunge mwenyeji Mwakajoka, njoo hapa. Kwa heshima kubwa sana naanza na mbunge mwenyeji aje kutoa ushuhuda wa namna serikali hii inavyochapa kazi. Na mimi nampenda sana Mheshimiwa Mwakajoka, huyu ni mtu sahihi, na mimi nampenda sana, mkweli katika kueleza ukweli wa namna serikali hii inavyofanya kazi. Na Mheshimiwa Mwakajoka, ni vile muda umeenda haraka haraka, lakini hata hapa leo akafanya maamuzi hapa hapa. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana.
Kwanza kwa heshima kubwa kabisa nipende kushukuru, lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutembeza salama toka ulipotoka Katavi mpaka umefika Tunduma. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana.
Nitumie fursa hii pia kumpongeza mkuu wangu wa mkoa, kwa wilaya, lakini pia na mkurugenzi wa mji wa Tunduma pamoja na watumishi wote wa mji wa Tunduma. Nimpongeze kamanda wa polisi wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe pamoja na kamanda wangu wa wilaya yetu ya Momba. Mheshimiwa, niwapongeze sana wananchi wangu wa mji wa Tunduma. Bado tunashirikiana vizuri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado tunaendelea kujenga Tunduma yetu. Lakini ukweli tu ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuja kwa heshima kubwa kabisa kukupokea kwa sababu mradi huu umekuja kuangalia maendeleo yake. Na niseme mradi unaendelea vizuri na unatekelezwa vizuri, na anayesema kwamba sijafika injinia yupo hapa. Nimefika mara nyingi kukagua mradi na nimekuwa nakwambia Waziri Mkuu kuhusiana na mradi huu. Nilikwambia baada ya kuona mradi unasuasua, nilikwambia kwamba mradi unasuasua na ukatoa ushauri, na umekuwa unaniona nikizungumza na wewe ndani ya bunge, lakini pia nimekuwa nakufuata ofisini kukueleza baadhi ya changamoto baadhi ya maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mradi na ufahamu vizuri, unakwenda vizuri, na nikupongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu umesema fedha zenyewe zitakuja, tunaomba fedha zije ili wanatunduma waendelee kupata huduma kwenye mji wa Tunduma. Tunakushukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakumbuka sana kwamba mimi nilikuwa mgombea wa ubunge kwenye mji wa Tunduma mwaka 2015. Yapo mambo niliyoahidi. Niliahidi kwamba tutapata hospitali ngazi ya wilaya, na ni kweli hospitali imeshaonekana, na nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe unasema hapa. Lakini jambo lingine niliahidi kwamba nitahakikisha miaka yangu mitano ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitadai maji, lakini pia nimekuwa nakuja ofisini kwako kuambia Mheshimiwa ukame katika mji wa Tunduma, na umesema Mheshimiwa jambo litatekelezwa na maji. Sasa hivi kuna miradi 6 ambayo inatekelezwa kwenye mji wa Tunduma, mambo yanakwenda vizuri sana. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, iko miradi mingi. Kuna barabara hii ambayo inatoka Mpemba kwenye jimbo langu inaelekea Ileje, sasa hivi inajengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa, umekuwa shahidi, nilikuwa ndani ya bunge nikikausha mate kwa sababu ya wananchi wa mji wa Tunduma kuhakikisha kwamba miradi inakuja na inatekelezwa kwenye mji wa Tunduma. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuwa nawazungumzia sana wafanyabiashara kwenye mji wa Tunduma, wanalipa kodi na biashara zinakwenda vizuri, na ndio maana unaona makusanyo ni mengi sana na halmashauri yetu imekwenda vizuri kwa sababu tunafanya vizuri kwenye mji wetu wa Tunduma. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa na miradi mingi ya barabara kwenye mji wetu wa Tunduma. Sasa hivi ukipita pale Tunduma mjini, wakati naingia madarakani kulikuwa na barabara moja tu, ya lami. Sasa hivi kuna barabara nyingi ambazo zimeshajengwa kwa kiwango cha lami pale mjini, na tunaamini kwamba barabara zitaendelea kujengwa kwenye mji wetu wa Tunduma. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi narudi nikitokea upande wa pili kama ambavyo nilitoka upande wa pili, na tutakutana bungeni, nitaendelea kutoa ushirikiano kwako na kuhakikisha kwamba Wanatunduma wote naendelea kukaa nao sawa sawa. Mungu akubariki sana, karibu sana kwenye mji wa Tunduma, nakupenda sana sana sana.
Haya, Mheshimiwa Mwakajoka ameeleza miradi ya hesabu yote inayotekelezwa. Basi mtu akisemea amshukuru rais ambaye anatupa hela hizi kuleta hapa. Amshukuru tu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ninavyokushukuru wewe, wewe ni kiongozi wa shughuli za bunge, wa shughuli za serikali bungeni, nimekupongeza. Lakini Mheshimiwa Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siwezi kukosa kumpongeza kwa sababu naye alichaguliwa akapigiwa kura kwa rais wa nchi hii kama ambavyo nilipigiwa mbunge kwenye mji wa Tunduma. Kwa hiyo nampongeza pia kwa kazi kubwa anayoifanya pamoja na wewe, na mimi pia najipongeza kwa kazi unayofanya kwenye mji wa Tunduma. Asante sana.
Kwa kweli leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa jinsi ambavyo serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kwenye mkoa wetu wa Songwe, lakini kwa jinsi serikali ya awamu ya tano ilivyofanya kazi kwenye jimbo hili la Tunduma, sikutegemea kama mbunge angekuja hapa angeongea yale ambayo kaongea, kwa sababu unapokuja mbunge unasema kwamba wakati nagombea 2015 niliahidi kujenga hospitali, yaani inakuwa ni kichekesho kitupu. Ndio yale yale tunasema kwamba haiwezekani shehe akajenga msikiti akaenda kuswalisha mchungaji, haijawahi kutokea. Shehe akijenga msikiti anayesalisha ni shehe au imamu. Mchungaji akijenga kanisa anayesalisha pale ni mchungaji. Sasa unaposema kwamba uliahidi kujenga hospitali ya wilaya kutoka kwenye mfuko gani? Ndio swali langu. Lakini la pili, uliahidi kujenga hospitali ya wilaya kwa ilani gani? Kwa sababu mawaziri ni wa Chama cha Mapinduzi, rais ni wa Chama cha Mapinduzi, ilani inayotawala ni ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kama haitoshi, fedha zinazoleta miradi zinatokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa wewe mbunge umetoa hizo fedha kwenye mfuko gani? Ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu nilipozungumza hapa, inawezekana kuna watu walizani kama ni propaganda, lakini hii si propaganda. Amekuja mwenyewe ameongea tena kwamba aliahidi kujenga hospitali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wananchi wa Songwe, lakini wananchi wa Momba, lakini wananchi wa jimbo la Tunduma wanaona namna ambavyo walichagua kiongozi mwongo na kiongozi ambaye ni laghai, kiongozi ambaye hayuko tayari kutetea maslahi ya Wanatunduma. Na kama aliahidi mwaka 2015 kwamba atajenga hospitali, leo serikali ya Chama cha Mapinduzi imejenga hospitali, lakini bado akaendelea kusema kwamba atajenga, kuna maegesho ambayo inajengwa pale Tunduma. Amekuwa nayo akiinadi kwamba ni yeye anajenga ile maegesho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo ni fedha ambayo imetengwa kwenye serikali ya awamu ya tano, bajeti yake ni bilioni 1.6, lakini mpaka ninapoongea hapa sasa hivi fedha ambazo serikali ya awamu ya tano imetoa kujenga maegesho ile ambayo tayari imeanza kufanya kazi ni milioni 700, na fedha zote ambazo zimebaki ziko njiani zinakuja, kama tunavyojua serikali ya awamu ya tano ikiahidi inatenda na inatekeleza. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Mwakajoka, huu si wakati wa kuendelea kuwadanganya Watanzania. Wananchi wa Tunduma wamechoka siasa za majitaka. Wananchi wa Tunduma wamechoka ulaghai, na ndio maana kakaangu Silinde yuko pale, alikuwa mbunge wa Momba, lakini siku zote nilikuwa kila nikimwangalia naona hapana, Silinde huko hapiti, kwa sababu kila akisimama kuongea yeye alikuwa anajenga hoja, anasimama kwenye hoja. Ndio maana imefika wakati akaona hapana, huu upande niliko sio upande sahihi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulienda kule Momba Inafanya kazi. Kwa hiyo sasa muone wananchi wa Tunduma, mjifunze kulingana na makosa. Mlishakosea, mlishateleza, lakini bado tuna wakati. Tarehe 25 Oktoba msifanye makosa. Serikali imeshajenga pale, imejenga boda ya kimataifa ambayo huhitaji kuambiwa. Yaani ukivuka upande wa pili wa Zambia, ukiangalia ile boda, ukija Tanzania ukiangalia boda, ni vitu vile ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo sisi tunaeleza vitu ambavyo vinaonekana kwa macho. Serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, fedha zote zinazotolewa ni za Chama cha Mapinduzi. Wananchi wa jimbo la Tunduma tufanye maamuzi sahihi, tuchague mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Na wanawake wa Tunduma, niongee na wanawake wenzangu. Sisi ndio tulikuwa tukipata shida pale kwenye ile zahanati. Mwaka 2015 Mheshimiwa Waziri Mkuu nilienda pale, nilikuta mwanamke anazalishwa pale, lakini umeme ulikuwa hamna, daktari ameshikiwa taa anamzalisha mwanamke. Ile picha bado sijaisahau mpaka leo. Lakini leo hii ukienda pale Tunduma, wanawake wanazaa kwenye mazingira mazuri. Lakini kama haitoshi, sasa hivi tutazalia pale ghorofani. Wanawake wa Tunduma, naomba msidanganyike. Na sisi wanawake ndio huwa tunatumika kipindi cha kampeni. Tuseme wakati wa kutumika sasa umetosha, tunataka maendeleo, na serikali ya maendeleo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.